Leo nitafunua kile ambacho kinawafanya watoto wengi kuonekana wana heshima ya nje, lakini wakawa ndani wana huzuni kubwa kabisa, na ambayo wazazi wengi hawawezi kuelewa kile ambacho watoto wao wanakipitia kwa ndani. Kupitia kazi yangu ya kuchunga pamoja na kushauri, nimeweza kugundua ya kwamba wazazi wengi wana nia njema kwa watoto wao, wanatamani watoto wao wafanikiwe, wakue vyema. Kwa hiyo kiini kikubwa cha mzazi ni kuona mtoto wake amefanikiwa. Sasa katika malezi na matunzo, kuna namna ambavyo wazazi wanakosea bila wao kujua, yaani inakuwa ni kama kwao kwa bahati mbaya. Sasa leo tutajifunza jinsi ambavyo wazazi wanaharibu watoto wao bila kujua, na tutajifunza pia namna ya kurekebisha. Cha kwanza kabisa, kosa ambalo wazazi wengi wanakosea ni kutoweka kwa hisia kwenye familia zao, yaani emotion absence. Huu ni ule uzoefu ambao wazazi wapo kimwili nyumbani, lakini hawapo kabisa kihisia. Na hii ni matokeo ya wazazi kuwa na stress, kuwa na kazi nyingi, kuwa na majukumu mengi. Unakuta kama Mama Amina anafanya kazi masaa 12, anaporudi hajamaliza vizuri kazi zake, mawazo mengi yanakuwa kwenye kazi zake. Kwa hiyo hata uwepo wake pale nyumbani wakati wa jioni unakuwepo tu kimwili, lakini sio kihisia. Na hivi inamtengeneza mtoto anakuwa na kuona mzazi physically, lakini hugusi kabisa hisia zake. Na hapa inasababisha watoto kujihisi wanyonge, kujihisi duni na kutokuwa na uwezo wa kumexpress their feelings. Sasa kama mzazi, ili uweze kufanya suluhisho katika hili jambo, unapokuwa nyumbani, hakikisha unakaa na kuzungumza na watoto wako. Waeleze siku yako ilivyoenda, kama kuna mambo ambayo sio athari sana kwa watoto kufahamu. Lakini pia taka kujua kile ambacho watoto wako wamekipitia. Waulize maneno kama unahisi vipi leo? Siku yako imeendaje? Hebu tuelezee vizuri kuhusiana na leo, umejifunza nini? Leo umeendaje? Hebu kila mmoja asimulie hadithi fupi fupi kuhusiana na maisha yake. Hiyo itamfanya mtoto awe na uwezo wa kusema hisia zake, na akiwa na uwezo wa kusema hisia zake kwa mzazi, umemuwini sana kama mzazi, na hivyo utakuwa umemtengeneza mtoto wako kuwa na uthubutu, kuwa na hali ya utulivu wa ndani, kujithamini na kujiona bora. Usiwekeze sana katika kutunza tu ukasahau kumpatia mtoto sikio lako. Mpatie mtoto wako sikio lako, huko utakuwa umemjenga kuliko kuonekana tu pale nyumbani. Na wazazi wengi makosa haya tunafanya, unakuta tuko nyumbani lakini tupo kimwili, akili zetu, mawazo yetu bado yapo kwenye simu za marafiki zetu, tunaendelea kuwasiliana na watu ambao wako pale nyumbani. Nyumba yako iwe kipaumbele cha kwanza. Kaa na watoto wako, na unaweza ukagusa hata hisia zao kwa kuwabusu, kama maadili yanaruhusu, kwa kuwashika, kwa kuwabeba, kwa kuwafanyia hata mguso wa kimwili. Ni hisia nzuri sana. Na napendekeza kama we ni mzazi wa kike na una watoto wa kiume, ukifanya hivyo itakuwa ni njema sana. Na kama we ni mzazi wa kiume ukifanya hivyo kwa watoto wa kike itakuwa ni njema sana. Kosa la pili ambalo wazazi huwa tunafanya ni kukazia matokeo badala ya mchakato. Hapa unakuta mzazi anasema fanya tu vizuri, lete 100, faulu, fanya hivi. Kwa hiyo mzazi unakuta anasisitiza tu matokeo, ni kweli nilete 100% kwenye mtihani wangu, lakini mzazi hujamuonyesha namna ya kufanya. Na hii ni saa nyingine unakuta wazazi wenyewe katika masuala mazima ya elimu unakuta hawajui kwa kina, lakini unaweza kumwelekeza mtoto kwamba njia bora ya kufaulu labda ni kusoma, kuwa na nafasi ya kujifanyia mtihani, kuwa na nafasi ya kufanya revision mbalimbali, kuwa na group discussion, kusoma na wenzako. Kwa hiyo mfundishe mtoto mchakato wa kufaulu na sio kudai matokeo. Wazazi wengi kwa watoto Tunadai tu matokeo. Unasema nataka uwe wa kwanza, lakini hujamfundisha mchakato wa kuwa wa kwanza. Nataka uwe bora, hujamfundisha kuwa bora. Nataka uwe na tabia nzuri, hujamfundisha mchakato. Kumbuka kuelekeza mchakato. Kile kitu chema na kile kitu bora unachokitaka kwa mtoto wako, mwelekeze namna njema ya kukipata. Hapo utakuwa umempatia mtoto ushindi. Lakini kosa jingine ambalo wazazi tunalifanya ni kuzidisha ulinzi bila kutoa mwongozo. Hapa ndio unakuta wazazi tunazuia watoto kwa maneno ya usiende pale, usifanye hivi, usiwe na yule, usitende hili. Lakini unakuta mtoto umemzuilia, umeweka ulinzi tu bila kumwambia kwa nini. Mpatie sababu, muonyeshe. Sisi binadamu tumepewa uwezo wa kujua mema na mabaya. Hata kama ni baya, mwelekeze ubaya wake ni upi. Usizuie tu, mwelekeze ubaya wa hilo jambo ni upi zaidi. Kwa hiyo mtoto unakuwa umemtengenezea uwezo wa kuchagua. Watoto wengi ambao wanakuwa wamezuiliwa mambo bila kuambiwa sababu au kuambiwa mwongozo, wananyimwa uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo wanakuwa hawana uwezo wa kuchagua. Hata watakapokuwa watu wazima, watakuwa wanategemea kuchaguliwa kila kitu. Watategemewa kuchaguliwa maisha yao kwa nyanja zote. Na wakiwa wanategemea kuchaguliwa maisha yao kwa nyanja zote, unawafanya watoto wanakuwa dependent, wanakuwa wategemezi zaidi, ambayo nao ni stress kwa wakati mwingine. Na ndio unaweza ukakuta kuna watu wazima ambao wameathiriwa kwa sababu mwanzoni hawakupewa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo mpatie uhuru wa kuchagua. Kama Mungu ambaye ni mzazi wetu alitupatia uhuru wa kuchagua kati ya mema na mabaya, hatufungi. Ukichagua mabaya utaishia motoni, ukichagua mazuri uzima wa milele. Kwa hiyo mwelekeze mtoto kwa nini ni muhimu kufanya hiki kuliko hiki, muonyeshe kipi kilicho bora kuliko chenzake, na sio tu kuzuia, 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 kuzuia. Hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Kitu kingine ambacho wazazi tunakosea katika malezi na matunzo ni pale ambapo tunatamka maneno mabaya, maneno yasiyo na uhai, maneno kama vile wewe mzito, huna akili, wewe mjinga, lione kichwa chako. Hii inatengeneza low self-esteem kwa mtoto, yani kutojiamini. Inamfanya mtoto kuacha kutafuta mafanikio kwa sababu anaona tayari yeye si bora, na hivyo anajihisi kuwa ni mdogo. Kwa hiyo badala ya kumdhalilisha mtoto wako kwa maneno mabaya, unaweza ukamsahihisha pale ambapo anakuwa amekosea kwa kumtia moyo kwamba wewe ni bora na unaweza ukafanya vizuri zaidi, kuliko kumwambia muone ulivyo kama baba yako, muone ulivyo kama mama yako. Hiyo inamjenga mtoto, anajiona yeye sio bora na sio wa thamani. Na wengi ambao ni watu wazima ambao wanajiona ni wadogo, wengi waliathiriwa hili na wazazi wao au maeneo yao ya shule ambapo walilelewa na kutunzwa. Lakini pia kosa jingine ambalo wazazi wengi tunafanya katika malezi ni kukosa mifano thabiti. Wazazi wengi tunatoa sheria ambazo kabisa haziendani kabisa na mtindo wa maisha yetu. Tunataka watoto wawe bora, lakini sisi sio bora. Watoto hawajifunzi tu kwa maneno na makatazo. Watoto wanajifunza kwa kuangalia kile ambacho kinafanyika. Yaani, watoto wanajifunza zaidi kile ambacho unafanya. Mtu mmoja John Maxwell aliwahi kusema kiongozi ambaye ni bora, hata kama ni mzazi ambaye ni kiongozi wa familia, ni yule ambaye anaelekeza kwanza. Akishamaliza kuelekeza, anafanya. Akishafanya, anafanya na wao. Akishafanya na wao, anawaacha wanafanya huku anawaangalia.
Akishawaacha wanafanya huku wanaangalia, baadaye anaondoka, anawaacha wanafanya kabisa. Maxwell katika hili funzo lake la kiongozi bora ambao mimi nimelichukua kwa mzazi ni kwamba Maxwell anasema ya kwamba vitendo vyako zaidi ndivyo ambavyo vinamjenga yule ambaye unamuongoza. Kwa hiyo mzazi, usipokuwa na mfano thabiti kwa mtoto wako, sahau hata ungehubiri miaka 120 kama Nuhu, usingeweza kumsaidia mtoto wako kuwa kitu kilicho bora. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unamwambia mtoto asiwe mtu wa mdhaa, na wewe pia usionyeshe mzaa. Ukiwa unamwambia mtoto wako asiwe na uongo, hakikisha na wewe haudanganyi hata unapoongea na kwenye simu unasema niko kwenye daladala, kumbe uko nyumbani. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mfano thabiti, uwe ni mfano thabiti wa kile ambacho unakisema. Kosa jingine ni kuweka mazingira mtoto wako ya kutojifunza hata baada ya makosa. Watoto wanashindwa mara nyingi, mara nyingi wanaanguka, mara nyingi wanateleza. Hata wewe haukuweza kuwa bora kwa siku moja, uliundwa kwa mchakato wa miaka mingi. Kwa hiyo ukiwa kama mzazi, ili kuboresha vizuri tabia na mwenendo ya mtoto wako, mpatie uwezo wa kujifunza kupitia makosa. Usiyaweke makosa kwa mtoto wako kama ni mwisho wa maisha. Mtoto wako ajue makosa sio mwisho, ni fursa ya kujifunza na kukua na kutengenezwa na kuwa bora zaidi. Ukiyakataa sana makosa na ukawa mkatazo wa makosa, watoto watakosea na hautajua. Wataficha makosa yao, na kwa sababu watakuwa wanaficha makosa yao, watakufanya wewe mzazi usirekebishe makosa ambayo wanayafanya kila siku. Kwa hiyo watakuwa katika ukosaji na hatimaye itakuwa ni sehemu ya maisha yao. Lakini leo mpatie nafasi, huenda amefanya vibaya, mpatie nafasi nyingine, muonyeshe tena kuna uwezekano wa kufaulu na kutengenezwa, na hiyo itamfanya aweze kuwa mtu bora na imara. Sasa leo chukua tu dakika 10 na mtoto wako, hebu muangalie kwa mbali, kwa kimya kimya. Ikiwezekana pia mchukue tena mtoto wako kwa dakika 5 tu, zungumza naye mambo mawili matatu. Kuna vitu ambavyo ni vipya unaweza ukavigundua kutoka kwa mtoto wako. Hii ni hatua ya kwanza ya kuanza kurekebisha makosa ambayo wazazi wengi hawajui. Mungu akusaidie uwe mzazi bora katika kutengeneza maadili mazuri na matunzo mazuri na ukuaji mzuri wa mtoto wako. Ikiwa unataka elimu zaidi kuhusu mahusiano na familia na ustawi wa akili na mambo ya kiroho, endelea kutulia katika chaneli yetu hii, lakini pia unaweza ukanitafuta kwa ajili ya uthabiti wa malezi ya mwanao. Mungu akubariki.
Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare maudhui haya kwa ndugu, jamaa na marafiki ili kila mtu aweze kubarikiwa na maudhui haya. Kwa huduma za ushauri na saha katika masuala ya kijamii, kiuchumi, mahusiano, afya ya akili, ofisi zetu zinapatikana Makumbusho, Dar es Salaam, Millennium Towers, floor ya kwanza, office namba 20, Vicious Therapy. Pia unaweza ukaja physically ama unaweza ukapata huduma hii online. Book your sessions katika namba zinazopita kwenye screen yako. Unaweza kushiriki kuwezesha huduma hii katika akaunti zinazopita kwenye screen yako. Karibuni sana na Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu Endson Mabamba ni mtunzi na mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo Mtu Yeyote Asikudharau. Kitabu hiki kimejikita katika kukujenga kiroho, kiakili, kiuchumi na kijamii, lakini pia kinalenga kuwasaidia watu wote wenye msongo wa mawazo, ushauri na saha katika masuala mbalimbali ya kiroho, kijamii na kiuchumi. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu kizuri sana cha Mirathi na Mtazamo wa Kiroho, Kisaikolojia na Kisheria. Kitabu hiki kitakusaidia kukupa mwanga namna gani ya kufanya maamuzi sahihi katika swala zima la mirathi kwa kuangalia upande wa kiroho, kisheria, lakini pia jamii inasemaje inapokuja swala zima la mirathi. Kupata nakala zako, Wasiliana nasi katika namba unazoziona kwenye skrini yako. Vitabu hivi vinapatikana nchi nzima. Karibuni sana.